Sehemu ya 9 ya simulizi Sangare. Tulipoishia katika sehemu ya 8, Mtemi alikuwa akilalamika. Mtoto amenisababisha nimepoteza mali zangu, nimepoteza na cheo changu, nitaenda kuishi wapi mimi? Alinyanyua simu amchome Isa. Ile tu anashusha simu kwenye tumbo la Isa, maskini Sangare alijitosa na kudaka lile sime kwenye makali kabla halijamfikia tumboni Isa. Mtemi aliangalia damu inamchuluzikia kwenye tumbo la Isa ikiwa inatoka kwenye mkono wa Sangare. Mtemi akasimama akawa anatetemeka kama mtu mwenye degedege. Nini kiliendelea? Basi hii ni sehemu ya 9, tutajua nini kilichoendelea. Mimi nikiwa director Owen, mtunzi akiwa ni Mogi Shine, imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix. Utaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini kwa haraka zaidi unaipata kupitia SMX hapo ambako huko pia zinapatikana simulizi nyingi nzuri mpya ambazo hata YouTube hazijakuwepo bado. Unaona bana? Basi twende pamoja ndani ya sehemu hii hapa ya 9 ya simulizi Sangare. Mtemi akiwa anatetemeka akakumbuka staili ambazo Sangare amezitumia kupambana na mwanae ndio zile zile alizokuwa anatumia Isa. Akakumbuka mwalimu wake alikuwa ni Mzee Jingi. Mtemi alianza kuongea. Jingi, uko wapi? Nakuua. Umesababisha nimekosa cheo changu. Ulijifanya kwamba mshauri wangu, kumbe umeungana na Mzee Rangu. Ona sasa, naaibika mimi. Mali zangu zimechukuliwa zote. Mtemi alianza kuhau uwanjani. Yaani akikutana tu hata na mwanakijiji anampiga hata ngumi hivi. Mzee Rangu naye anatembeaga na kikundi kikubwa cha walinzi. Aliwaambia walinzi wake wamkamate Mtemi kisha wamtulize kwanza. Mama yake na Isa alifika mahali Isa amezimika. Kwanza alimtizama Sangare na kumuita shujaa, kisha akainamisha kichwa chini kuashiria kumpa heshima kwa kumwokoa mtoto wake asichomwe na kisu na baba yake. Sangare hakupenda mashindano yafikie kumwaga damu. Wakati ule Mtemi alikimbia hadi kwa Jagamba, mganga ambaye alikuwa amempoteza kwa kumtabiria visivyo. Mtemi alifika kile chumba, alikuta chumba kina giza totoro, ni kwamba mganga hawezi kumwona. Ukienda kwa nia mbaya huwezi kumpata. Mtemi aliingia, alipiga makelele, we mganga, toka nikuue. Umetuambia kama matokeo sio. Ona sasa, mimi nakosa utemi wangu. Wakati Mtemi anahaa, mganga alikuwa amekaa juu ya paa la nyasi. Alichofanya yeye alimwagia tu maji yenye rangi nyeusi. Baada ya hapo kumbukumbu za Mtemi zikafutika, zikawa ni kama zamani alivyokuwa raia wa kawaida. Mtemi alitoka chumba hicho akiwa hajielewi, na wakati huo walinzi wa Mzee Rangu tayari walishafika na kumkamata, kisha wakamrudisha uwanjani. Mzee Rangu kwanza alimpongeza Sangare kwa ushujaa wake, kisha akaanza kuzungumza. Kama zilivyo sheria zetu na kijiji na makubaliano yetu, mpambano umeisha na Isa ameshazimishwa hadi sasa hivi. Hivyo Mtemi hana utemi tena, na mimi ndio ambaye naanza kuongoza kijiji. Wanakijiji kusikia vile Mzee Rangu anaongoza kijiji, hakika walishangilia kwa nguvu, maana wanampendaga sana Mzee Rangu. Na mzee aliendelea kusimulia. Kipindi cha nyuma, wakati Bwana Ifunde, yani Mtemi, akiwa anashika utemi hakuwa na mali. Mali zake zote alikuja kuwanyang'anya ninyi na kuonekana kwamba kuwa ana mali nyingi. Sasa mimi naongoza, kila mwanakijiji nitampa analima eneo analotaka, na hekari ambazo zilikuwa zinazuiliwa na Mtemi kulimwa sasa hivi limeni. Ninachotaka wanakijiji wote mpate neema. Vile vile najua mna majonzi na Mtemi ambaye alikuwa anatoka ukoo wa Itambo. Ifunde ndiye aliyemuua, kisha yeye akachukua madaraka, na sasa kijiji kipo huru. Ule mpango mwanakijiji akipata magunia 10 ya chakula halafu anampa Mtemi magunia 5 na wewe unabaki na 5. Kwa sasa hamna. Ukipata magunia 100 upate 5, hayo yote ni ya kwako tu. Wanakijiji walishangilia mno na kusema kwamba hakika Sangare amekuwa mkombozi wetu. Ameweza kumtoa madarakani Mtemi ambaye alikuwa na wanyonya. Yaani ukiwa na ng'ombe 50 inabidi umpe ng'ombe 10. Kwa sasa hamna kitu kama hicho. Wanakijiji waliendelea kufurahia. Kwa sasa hamna kisima kinachomeza watu. Kwa sasa maji yamejaa mtoni, unachota kwa muda unaotaka. Hata ule mungurumo wa jabali ambao ulikuwa unaleta madhara ya kuharibu masikio, kwa sasa hamna. Sangare alishaongea na mmiliki wa hilo jabali. Mzee Rangu aliwaeleza kila kitu, vitu vyote. Sangare alikuwa na shida, basi wanakijiji walifurahi na kumpenda sana Sangare.
Basi siku hiyo ilipita na Sangare alitangazwa kuwa shujaa. Mtemi Funde alibaki kuwa raia wa kawaida, maana hata kumbukumbu zake za mapambano zilifutwa kabisa na mganga wake ili asije akadhuru familia ya Sangare ama kuanzisha uadui na Mzee Rangu. Maisha yakaanza upya. Jesa baada ya siku 3 ndipo akazinduka. Akatazama nyumba ya kwao, hamna kitu hata kimoja cha kitemi. Alikuta baba yake amekalia tu mkika pamoja na wake zake watatu. Isa akauliza, mama, imekuwaje? Mbona imekuwa hivi? Mama Isa alimwambia mwanae, kwa sasa hivi tumekuwa kawaida tu, babako sio mtemi tena. Na shujaa ni Sangare na pia ameokoa maisha yako. Isa alichukia na kusema, hapana, bado sikubali, nitamtafuta Sangare kwa mara nyingine. Tukirudi kwa mama Sangare, alikuwa na Jobu kisha akamwomba msamaha, maana mwanzoni alikuwa akimchukia baada ya kumtelekeza. Alikuwa haelewi yupi ni baba halisi wa mtoto wake, ila kwa sasa alishagundua baada ya kugundua kuwa kipindi kile Jobwe alikuwa hana uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. Jobwe kwa sasa mke wake ana ujauzito wa miezi 3. Hayo ni matokeo ya Sangare baada ya kwenda kutafuta dawa ya kumtibu Minar, basi alipewa na ya kumtibu Jobwe tatizo la kutompa mwanamke mimba. Kwa sasa mambo yanaenda vizuri kabisa. Jobwe anatarajia kuitwa baba. Sangare alirudisha fadhila za Jobwe, maana alilea mimba ambayo alilelewa yeye hadi alipokuwa amejifungua ndipo alipokimbia. Siku zilisonga mbele, hatimaye miezi 5 ilikatika baada ya Mzee Rangu kuwa mtemi wa kijijiko. Kijiji kilizidi kuendelea, watu walipata chakula na mifugo kunawili. Wanakijiji walimpenda sana Mzee Rangu sababu ya kuwa hakuwa na sheria ngumu. Baba yake na Isa alisahau kabisa kama alikuwaga mtemi wa kijiji baada ya kufutwa kumbukumbu. Siku mpya kwenye kijiji cha Mtamaa. Siku hiyo mtemi aliwaruhusu wanakijiji wake kwenye bonde la Nkumbandi kwa ajili ya kuchimba madini ambayo yanapatikana kwenye huo mwambao. Sangare akiwa na kipenzi chake Minari walikuwa wakichimba. Minari alimwangalia Sangare na kumwambia, tuombe Mungu tupate madini matatu tu makubwa, tukishayapata tunaenda kuuza, tukipata pesa tunarudi Dar es Salaam. Yale maneno ya Minari yalimfanya Sangare awaze mbali sana. Alikumbuka bibi Chaupele ambaye alimlea toka akiwa ni mdogo hadi akawa mkubwa. Bibi alimwangaikia kwa kila jambo. Sangare alikumbuka alipofika darasa la 4 bibi alishindwa kumnunulia nguo za shule ili aendelee na shule. Bibi hakuwa na kipato cha pesa, kazi yake alikuwa anafagia barabara. Sangare aliendelea kukumbuka kipindi hicho amefukuzwa shule kwa kuwa hakuwa na sare za shule, basi alirudi nyumbani. Alivyorudi hakumkuta bibi Chaupele mlezi wake, na ndipo alipoamua kumfuata maeneo ya Buguruni ambako alikuwa anafagia barabara. Alimkuta amejifunga kichwa na kanga iliyokuwa imefubaa, huku viatu vyake vikubwa alivyokuwa ameviokota jalalani. Bibi alikuwa akikwangua barabara kwa fagio ili kutoa mchanga. Alisikia mjukuu wake akiita, "Bibi, bibi, ni mimi hapa Sangare." Bibi alitazama upande wa pili wa barabara, alimwona Sangare akiwa anavuka barabara. Bibi alisimama na kufunga kanga yake vizuri kiunoni. Bibi alimwambia, nakuja kuchukua. Wakati anaenda kumchukua Sangare ili amvushe barabara, ghafla pikipiki ilipita na mtu alikuwa amebeba mbao ikamvuta bibi Chaupele kisha akadondoka kwenye lami. Bibi alidondokea kisogo na damu zikaanza kumtoka mdomoni. Sangare akiwa anakumbuka tukio hilo huku machozi yanamsoka, Minari akabaki kumwangalia akimwambia Sangare, mbona unalia? Sangare wala hakusikia. Ndo kwanza machozi yalizidi kumtiririka kama maji. Minari ikabidi amwangalie tu. Sangare anakumbuka alilia sana huku akiwa anamshikilia mkono wa bibi. Hakuwa na msaada mwingine zaidi ya bibi, alimfanya kama mama, alimfanya kama baba. Sangare alilia sana, lakini bibi hakupata msaada hata kidogo kutoka kwa mtu yoyote yule, kwa sababu alikuwa na sifa mbaya kwenye mitaa ile. Kutokana na macho ya bibi kuwa mekundu, basi waliamini kwamba ni mchawi. Akina mama wengine ambao na wao walikuwa wakifagia eneo lile hawakumgusa kabisa wala kumpa msaada wote. Bibi, amka bibi, mimi ni Sangare, nimefukuzwa shule, sina sare za shule bibi. Bibi, napenda kusoma, basi amka turudi nyumbani. Bibi, kile kiporo cha ugali ulichonibakishia jana nimeshakipasha moto pamoja na mboga, na nilikuwa nakusubiri tukale wote. Sasa bibi, mbona natoka damu mdomoni na hata uongei? Amka bibi. Sangare alilia sana kipindi hicho anasoma darasa la 4. Alizidi kuongea, bibi, leo hutanichapa, sijapoteza kalamu, ipo tu kwenye mkoba wangu wa madaftari. Amka bibi yangu, Amka nikakuoneshe basi. Sangare alilia, lakini hamna aliyempa msaada. Watu walijana kusema huyu bibi chuma ulete, yaani akija tu kufagia barabara maeneo haya basi sisi waga tunapoteza sana pesa zetu. Jicho lake tu ikiangalia basi hiyo itakuwa ni mkosi. Kama dereva bodaboda basi siku hiyo hutapata abiria ama utapata ajali kabisa. Huyu bibi si wa kuzika, tumchome tu moto huyo. Ni maneno walioyaongea watu na kuungana wamchome moto bibi wakihisi kwamba ni mchawi. Polisi wa usalama barabarani walifika na kuangalia, lakini hawakutoa msaada. Sangare alizidi kukumbuka wakati analia. Hapo ndipo alimuona Khadija akija mbio mbio na kumsaidia bibi. Naye alikuwa ni mpangaji pamoja na Bibi Chaupele. Khadija akiwa amekimbia barabara ya rami, kwa bahati mbaya alikanyaga ganda la ndizi akateleza na kudondoka karibu kabisa na bibi. Khadija naye alijibamiza kichwa kwenye rami akazimika huku damu zikimtoka mdomoni. Kitendo cha Khadija kuzimika karibu na bibi basi ndo watu wote wakaamini kwamba bibi ni mchawi. Kilichoaminisha ni kwamba baada ya Khadija kuzimika bibi alirejewa na fahamu kisha akafumbua macho. Watu ambao walikuwa wamekusanyika basi wakatawanyika na kuamini bibi mchawi ameweza kuwavuta kichawi na kuwaua. Sangare akiwa analia sana. Aliona buti kubwa la mtu alikuja na kumkanyaga mkono wake, uso kaufunika, na alikuwa amevaa nguo zote nyeusi, mkononi ameshika kisu na kidogo kinachuruzika na damu. Sangare akiwa analia alimwona yule mtu akiinama chini. Sangare ilibidi afute machozi ili amwangalie yule mtu anataka kufanya nini. Alimuinua bibi kisha akamwambia, we mtoto nifuate. Sangare alimfuata yule mtu ambaye alikuwa anatembea kwa kuburuza mguu wake mmoja na alimwambia, we mtoto, hebu nishike hichi kisu. Sangare akiwa mdogo alikamata kile kisu na yule mtu alimpakia bibi kwenye gari kisha akarudi na kumchukua Khadija, naye alimpakia kwenye gari na alimwambia, panda. Sangare akapanda na yule mtu alikuwa amevaa kofia ambayo amefunika mpaka uso. Sangare alipanda gari kisha wakaondoka. Kila mtu alishangaa na kusema, huyu mzuka ama jini katokea wapi na mingo yake hiyo meusi? Aliwapeleka hadi nyumbani. Sangare alijiuliza, huyu mtu amejuaje hadi mahali tunapoishi? Alipofika akafungua mlango wa bibi kisha akamuingiza bibi, jambo lilomfanya Sangare kushangaa, toka azaliwa hajawahi kumwona mtu kama huyo. Kisha akamchukua na Hadija naye akamuingiza ndani. Alifunga mlango kisha akamwambia, we mtoto usilie wala usifungue huo mlango, sawa? Alichukua simu kisha akaandika SMS na kumtumia mtu, lakini huyu mtu alionekana ana maumivu makali sana. Kuna muda alikuwa hadi anang'ata meno yake. Sangare alishindwa kuelewa huyu mtu ambaye ameamua kumsaidia ni nani na kwa nini anamkataza kwamba asilie kwa nguvu. Ghafla mlango uligongwa na aliingia daktari, kisha yule mtu ambaye kavaa nguo nyeusi alisema, ngoja nikalale kitanda cha bibi pale. Sangare alishangaa yule mtu kaenda hadi kitanda cha bibi na alipanda na kulala. Basi huyu dokta alivyomaliza kumtibia bibi na Hadija walipona kabisa, kisha wakarejewa na fahamu. Yule dokta aliita, Selemani, Selemani. Ukimya ukatawala, ndipo bibi kwa mshtuko akauliza, Selemani, Selemani leo karudi nyumbani? Dokta akajibu ndio. Bibi aliinuka na kuita, mwanangu, mwanangu. Akaingia chumbani na kufungua pazia, alimkuta Selemani amekufa kitambo na povu ulipo mdomoni. Bibi aliita, dokta, mtibu mwanangu aliyepotea kwa miaka 40 hatimaye leo karejea. Dokta kwenda kumgusa Selemani alikuta amekufa maskini. Alivyomfunua koti lake kubwa alikuta amechomwa na kisu tumboni. Bibi si akamwona Sangare anacho kile kisu. Ni kisu ambacho Sangare aliambiwa na huyo mtu kwamba nishikie hichi kisu. Basi alimzibua kibao Sangare na kumuuliza, we mtoto, umemchoma mwanangu na kisu? Sangare alijitahidi kueleza ukweli, lakini bibi alikataa kata kata na kusema kwamba amemua mwanangu. Polisi walifika na bibi alisimamia kuwa Sangare amemua mwanae. Hadija alimwambia Sangare, kimbia, naondoka mtaa huu, polisi hawataelewa, watajua tu kwamba wewe ndio ambaye umeua Selemani. Toka siku ile Sangare bwana aliondoka kwa bibi na hakurudigi tena. Sangare alikumbuka na kulia sana, na ndipo akiwa kwenye dimbwi la mawazo akawa anasikia Sangare, inuka, kimbia, Isa anataka kuwakimbia. Sangare akahisi ni ndoto, akatikisa kichwa. Kwa sehemu ambayo alikuwa amekaa nyuma, Isa alinyanyua nyundo kubwa kweli kweli ya kupasulia miamba. Alinyanyua ili ampasue Sangare.
Rengo abaki na Minari. Maana Sangare akiendelea kubaki hai yeye hawezi kufanya jambo lolote. Kijana anaonekanika ni shujaa, tena kama kupigwa amepigwa. Kweli Minari alienda kwenye kivuli kunywa maji, kuona vile aliacha kibuyu cha maji na kukimbia kumwokoa Sangare wake. Maana Sangare mwenyewe anayemwita yupo kwenye dimbwi la mawazo, amekumbuka vitu vya miaka 15 iliyopita. Minari aliwahi na kumsukuma Sangare akadondoka chali, kisha akamlalia kwa juu ili Isa amuue yeye amwache Sangare. Hapo ndipo Sangare akaona nyundo kubwa inataka kutua kwenye kiuno cha mtoto wa kike. Sangare alimkumbatia Minari vizuri akabiringita. Kwa bahati mbaya eneo lile lile palikuwa na shimo kubwa na refu mno. Lile shimo inasemekana nyota ama kimondo kilidondoka miaka ya nyuma, hivyo lile shimo ni refu mno, umbali wake huwezi ukauona kwa macho ya kawaida. Basi Sangare akiwa amemkumbatia Minari walibiringitia humo bana. Wakaingia ndani wakiwa wamepiga kelele, tunakufa. Chini ya lile shimo palikuwa na maji, walidumbukia kwenye maji kisha wakazamia huko ndani kabisa. Lile shimo halina ukubwa mrefu, ni kwamba ukitaka kugeuka hapana, upana mkubwa, hivyo itashindikana. Sangare alivyoingia kwenye yale maji ya baridi aliona basi kupona haiwezekani. Alichokifanya, alimkumbatia Minari vilivyo, kisha walikutanisha lips. Walinyonyana mate pale pale ndani ya maji wakiwa wanapeana pumzi. Hata kama wakifa basi wafe kifo cha mapenzi ya kweli. Walizidi kwenda chini pasina kufika mwisho. Huko nje Isa alitabasamu na kurushia ile nyundo kubwa kwenye lile shimo la kimondo ambalo kilidondokiaga na kutengeneza shimo la ajabu. Wanakijiji walivyoshuhudia waliogopa sana na hapakuwa na namna ya kuwaokoa. Walikimbia hadi kwa mzee Rangu ambaye ni mtemi kwa sasa. Walimweleza kuwa Isa alikuwa anataka kumua Sangare na amesababisha kwamba amedumbukia kwenye shimo la kimondo. Zile taarifa zilifanya kila mwanakijiji kukosa furaha kabisa. Wapo waliolia kila siku. Mariam alipata taarifa kuwa mwanae amedumbukizwa kwenye shimo la kimondo, alilia na kugaragara chini. Isa alikamatwa na kufungwa kwenye gereza maalum kwa kosa la kutaka kuua na kusababisha Sangare na Minari kufia kwenye shimo la kimondo. Mtemi wa zamani Bwana Ifunde alikutana na mzee Rangu, alisikitika sana mwanae akufanya tukio kama lile, alielezea moyoni. Ona kijiji kizima leo siku tatu hamna mtu anayeenda kazini wala kwenye shughuli yoyote ile. Wote wamejikusanya na mlia tu Sangare kwamba amefia kwenye shimo la kimondo. Mtemi, sika na kwamba eti nilikuwa namchukia Sangare, ila mimi nilikuwa nafurahishwa tu na ujio wa Sangare kwenye hichi kijiji chetu. Ona neema sasa. Tulikuwa tunaishi kwa upendo kwa ajili ya Sangare. Leo hii tuna maji mengi kwa ajili ya Sangare. Mtemi, kama unayo adhabu ya kumnyonga Isa basi ni nyonge mimi. Nikifa nikaanze kumwomba msamaha mimi, alafu na yeye akija kufa akute alishasamewa mtemi. Kama hiyo adhabu ipo basi nipe mimi. Mzee Rangu alikosa jibu, akamwambia Ifunde arudi tu nyumbani, na bibi yake na Minari naye alikuwa analia usiku kucha na mchana. Kijiji kikawa hakina raha kabisa. Kwenye shimo la kimondo, Sangare na Minari siku tatu walikuwa bado hawajafika mwisho wake. Walikuwa wanazidi kwenda chini. Hatimaye wiki moja ilikatika kabisa, wanakijiji wakiwa wamekata tamaa na kuamini kwamba tayari wamefia kwenye ile shimo. Basi turudi kwenye ulimwengu wa Malkia Mweupe. Ujumbe ulipelekwa na mjumbe. Malkia wetu mtukufu, kuna shida kwenye shimo la kimondo. Kuna watu wawili wamedondokea kwenye ulimwengu wetu wakiwa wamekumbatiana na kana kwamba wamekuwa ni wafu sasa. Malkia Mweupe aliinuka upesi na kutembea hadi eneo lile ambako alikuwa ameambiwa kwamba watu wamekutwa wamekumbatiana. Alifika na kuwakuta wamechokeana mno, wamejaa matope. Aliwamwagia maji baridi kwenye uso wao. Baada ya hapo alisema, wapelekeni kwenye kitanda. Wale watu walibebwa na kupelekwa kwenye kitanda cha manyoya laini kabisa. Walilala siku tatu, ndipo siku ya nne wakaamka. Walikuta wamekumbatiana vile vile. Wa kwanza alikuwa ni Sangare, aliinuka na kuita, Minari, tuko wapi hapa? Minari akainuka huku mwili wake ukiwa mchovu. Alitazama ni ulimwengu gani usiokuwa na jua. Halafu mbona akumalizia. Alivyomaliza alimuona yule mwanamke mweupe mzuri mwenye shepu yake kubwa Alafu ana mtoto mkubwa mwenye umri wa miaka 4. Alikuwa amekaa akitaja majina. Akawa anataka wa kwanza Sangare, wa pili Kipepeo, wa tatu mama. Yule mtoto alivyotaja Sangare, Minari aliinuka kwa wengi akampiga Sangare kibao. Yaani Sangare, mimi kukupenda kote huku kumbe umeoana na mwanamke na una mtoto kabisa. Kwa nini umenifanyia hivyo mimi? Minari alilopoka pasina kujua alivyomwona Malkia mweupe amekaa karibu na Sangare, alafu mtoto aliyekuwa chini alikuwa anataja jina Sangare, basi yeye akajua ni mke wake. Sangare alivyotizama ile mazingira alishawahi kufika. Alishangaa kuona kafika vipi tena. Alimwona Malkia mweupe akiondoka. Malkia alitaja, binadamu Sangare, mzungushe mwenzako halafu uje. Sangare alimshika mkono Minari kisha akamwambia twende. Alianza kumwelezea, kipindi naumwa kiziwi wako nilishawahi kuja kwenye ulimwengu kuja kuchukua dawa. Na sielewi vipi nimetokeza tena kwenye ulimwengu, kumbukumbu zangu tumedumbukia kwenye shimo la kimondo. Minari, unaona hao watu hao waliolala hao ni wafu. Wote wamekufa na nafsi zao ziko mbali kabisa na miili yao. Sasa ulimwengu ni wao na upo chini ya wingu. Ina maana juu unaona kwamba anga linakuwa ni kama wingu tu eh? Minari alivyoona watu wengi waliokufa aliogopa na kumkumbatia Sangare kwa nguvu. Alifumba macho na kusema, usiniache. Alimpeleka kwa wanawake wengi wakiwa wako wanaimba nyimbo zao huku wakiwa wanapika kama kawaida kwa kutumia kuni. Minari aliuliza, kwa hiyo watu hawa ni wafu ambao wapo huku, ina maana wanapika chakula pamoja? Sangare alimtizama Minari na kumjibu, ndiyo, wanakula pamoja na wanalala pamoja pia. Alimsihi Minari asiogope kisha wakaenda kwa Malkia. Katika kitoto cha Malkia ambacho alikuwa amepewa jina la Sangare, alimkimbilia Sangare. Alivyofika tu, Sangare alimnyanyua akamwita, Sangare, kwa sasa unatembea, nashukuru kuonana na wewe. Minari alikapenda kale katoto keupe kazuri mno, kana sura nzuri kama mama yake. Malkia alicheka na kumwambia, Sangare, pole kwa safari ndefu ya kuja kututembelea huku, na nimeona uko na mwanamke ambaye umehangaikia sana kwa muda mrefu. Sangare, utanisamehe sana, hii safari ya kuwaleta huku kwenye ulimwengu wetu imechukua muda mrefu sana, na umesafiri kwenye usafiri baridi mno. Sangare alijiuliza, usafiri baridi ni upi wakati sisi tumedumbukia kwenye shimo na tumefikaje humu? Malkia akiwa kwenye kiti chake alitabasamu na kufanya uzuri wake uongezeke. Alimwambia Sangare, ni kweli kwamba ile ni shimo la kimondo kama binadamu mnavyojua nyinyi, ila hiyo ni barabara yetu tu ambayo tulitengeneza ya kuja duniani kwa ajili ya kuchukua mali ambazo zinasababisha ugomvi wa binadamu kwa binadamu. Hizo mali ni madini. Hilo eneo lina madini na binadamu walikuwa wakiuliwa sana na binadamu wenzao ili waweze kupata madini yale. Hivyo mimi ni malkia mdhaifu asiyekuwa anapenda damu hata kidogo. Mimi ni malkia mweupe na sisi na damu ni vitu vili tofauti kabisa. Ila nashukuru kwamba mlivyokuja mmeleta nafsi ya mama mmoja hivi ambaye aliuliwa na watu na kutupa porini. Nafsi yake iliwekwa kwenye miamba ya madini, tena nikaonesha. Huyo mama kama mtaweza kumtambua basi nitamrudisha akaishi tena hai. Malkia aliinuka kisha wakaenda sehemu ambako walikuwa wamepangwa watu wafu. Malkia alimgeuza mama mmoja ambaye alionekana amechinjwa shingo, amekatwa vidole viwili pamoja na ulimi. Malkia akamfunua mtoto mchanga ambaye amekatwa viungo vyake vya mwili. Minari alishindwa kuangalia, macho alimjaa machozi kwa akitetemeka mwili. Malkia akauliza, vipi, unamjua? Sangare akavuta kumbukumbu kwa mara ya kwanza anaingia kwenye kijiji ndani ya msitu ambao alikutana na mzee Jing. Alimzuia kwamba asikatize huo msitu peke yake, kuna uwaji unafanyika. Sangare alivyojaribu kupita kweli alishuhudia mtoto akikatwa katwa viungo vyake kwenye kichuguu. Alivyogeuka alimuona mama akiwa amefichwa kwenye nyasi akiwa amechinjwa. Sangare akamjibu Malkia, ndiyo, nimemkumbuka. Basi Malkia aliita mjumbe wake na kusema, niletee nafsi za watu niwarudishe tena duniani. Kibuyu kidogo kililetwa kisha akakifungua na kuwapapasa kwenye paji la uso. Basi yule mama akaamka na mtoto aliamka akiwa analia. Yule mama kwanza akajinyosha na kusema, jamani, leo nimelala sana hadi mwanangu analia kwa njaa. Alimchukua na kuanza kumnyonyesha. Kile kitendo cha mfu kurudishwa hai, Minari na Sangare walikishangaa mno Na mtoto ambaye viungo vyake vilikuwa vimekatwa vikajirudi. Na ndipo Malkia akamwambia, kwa sasa mama hatuoni sisi, ila sisi ndo tunamuona. Kwa sababu yeye bado hajakamilika kuwa binadamu kamili, tumwache kwanza. Akisha kuwa sawa mtamchukua na kuondoka naye. Sangare na Minari walimfuata Malkia hadi alivyoketi kwenye kiti. Minari alitizama mazingira yale yalikuwa yanavutia. Hapakuwa na jua, pia hamna hata nyumba. Wale wafu na Malkia wao wanaishi eneo pana tu lenye mandhari mazuri kabisa. Malkia alianza kuongea. Sangare, ni kweli nimeona umepata wazo zuri sana la Minari kurudi Dar es Salaam, mahala ambapo mlikuwa mkiishi mwanzo. Na ndio maana nimewaleta ili kuagana na ninyi. Si mimi ambaye nilikuwa nataka niwaone, hapana, ni mwanangu Sangare. Alitaka muone Sangare mwenzake ili waagane salama. Sangare alifurahi na kumwambia, natumaini kwamba atakuwa mkubwa na atakuwa sana tu. Natumaini kwamba akikuwa basi awaongoze wafu vilivyo kama vile ambavyo ulivyokuwa wewe. Asije akapenda damu kama wengine. Sangare alikatizama kale katoto kamesha kuwa kakubwa na kanacheza peke yake. Kalikimbia hadi kwa yule mama mfu aliyekuwa amefuliwa na kuangalia jinsi anavyomnyonyesha mtoto, basi kalifurahi sana. Malkia aliinuka na kusema, najua kwamba Sangare unao msimamo, ila nendeni kwenye ile sanduku pale mkachague kitu kimoja kimoja tu mnachokipenda, alafu muda wa kurudi duniani naona umeshawadia tayari. Minari na Sangare kwa pamoja walienda na walifungua lile sanduku na kukuta madini makubwa makubwa mazuri na ya kuvutia, pia mkufu mzuri wenye kung'aa. Minari alivyoona mkufu aliuchukua na kuvaa, huku Sangare yeye alibeba madini na wakarudi kwa Malkia, kisha akawaambia, nendeni mkamshike yule mama pale mkono pamoja na mtoto. Nyie hawezi kuwaona, ila akitoka tu duniani ataweza kuwaona. Walifanya vile kama walivyoagizwa. Malkia aliongea kauli chache: upole, uvumilivu na ushindi, mkaishi maisha ya amani. Alichukua kitambaa chenye maji kisha akakizungusha kichwani mwake. Alivyomaliza alichukua maji na kumwagia kando kando ya miguu yake. Kitendo cha kufanya vile, maji mengi yaliibuka na kuwasomba ghafla. Walijikuta wapo kwenye shimo la kimondo ambalo walikuwa wamedumbukia nalo. Tukirudi kwenye ulimwengu wa kawaida, wanakijiji walikuwa wamekusanyika kwenye lile shimo huku wakiwa wanaombea Sangare na Minari kama wamekufa humo basi roho zao zikakae sehemu tulivu kabisa. Wakiwa wamekaa na kuomba, walishangaa lile shimo linatoa maji yanaruka juu. Maji yalizidi kutoka kwa kasi sana. Wakiwa wanashangaa, Minari alirushwa na maji na kudondokea nchi kavu. Kabla hajakaa sawa, yule mama alirushwa na maji pamoja na mwanae. Sangare naye alirushwa na maji. Minari uso ukiwa umejaa maji alipangusa. Sangare naye alifanya vile vile pamoja na yule mama. Kitendo cha kupangusa yale maji usoni, walifuta kumbukumbu zao ambazo walikuwa wameenda kwa Malkia. Kila mmoja akawa hakumbuki chochote. Mama yake na Sangare alikuwa wa kwanza kuinuka na kusema, jamani mwanangu, jamani mwanangu. Alikimbia na kumkumbatia. Sangare akawa haelewi chochote, akauliza, hapa nipo wapi? Mbona sikumbuki chochote? Watu waliokuwepo walishangaa na kumwambia, ninyi mlikuwa mnaishi vipi kwenye shimo? Mwezi mzima mmekaa ndani, sisi tunajua kwamba mmekufa, kumbe mpo hai. Sangare alicheka na kusema, mwezi kitu gani? Nimeingia sasa hivi tu alafu na ghafla nimelishwa na maji. Watu waliogopa na kusema mizimu ya mzee Rangu inafurahi kuwaona Sangare na Minari kurudi salama. Kila mtu aliulizwa anasema kwamba hajakaa mwezi, ni kwamba amedumbukia sekunde chache tu kisha wakatoka. Rebeka alimsogelea rafiki yake Minari, alimkumbatia huku akilia, nilijua kwamba umekufa na ndoto zangu za kuiona Dar es Salaam zimefutika, ila umerejea. Lini tunaenda Dar es Salaam? Na huu mkufu wa dhahabu tupu tu umeuchukulia wapi? Minari kuulizwa vile alishangaa, ilibidi ajitazame na kuuliza, mkufu gani? Alishangaa mkufu wa dhahabu unang'ara, lakini hakumbuki aliupata wapi. Sangare naye anaingiza mkono kwenye mifuko yake, alikutana na kitu kizito kizito, akajiuliza hii nini? Ile anatoa, alishangaa kuona madini, aliwaza ameyatolewa wapi. Wanakijiji walirudi majumbani baada ya kuwapata watu wao. Wakiwa wanakaribia nyumbani, ndipo mtemi wa zamani Bwana Ifunde akakutana na mwanamke ambaye alikuwa amefuliwa na Malkia. Ifunde alishangaa na kubaki amefunika macho yake kwa mikono. Mara yule mwanamke alitabasamu na kusema, mume wangu nisamee, nimechelewa kurudi tu nilivyokuwa nimeenda mjini. Sasa ndo narejea, sio nidumbukia vipi kwenye lile shimo la kimondo, ila namshukuru Mungu nimetoka salama. Kumbe bwana yule ni mke wa Ifunde.
Basi Ifunde alinyosha mikono na kusema, wewe ni mzimu, maana nilikuuza wewe eh? Mzee akataka kukimbia na kujikuta anadondoka. Ndipo alianza kukumbuka tukio alilolifanya miezi 10 iliyopita. Bwana Ifunde kipindi alichokuwa ni mtemi ana mamlaka ya kuamua jambo. Walifika wachimba madini kwa mtemi na kumwambia, tuna shida na mwanamke aliyejifungua mtoto mchanga. Tunataka vidole vyake vya mikono na viungo vyake vya mtoto, kisha tutakupa ng'ombe 6. Mtemi kipindi hicho alicheka na kusema, ng'ombe leta, chukua mwanamke wangu mchafu mchafu yule, hata sijui kwamba nilizaa naye vipi yani. Kamchinjeni tu porini huko na katoto kaueni tu, maana huyu mwanamke anatokea ukoo wa Ifanda. Huo ukoo gani unazaa tu mazezeta. Yaani kila mtu wa huo ukoo akizaa watoto watano, basi kati ya watano mmoja atakuwa ni mlemavu wa akili. Hivyo sitaki kumwona huyu mwanamke. Na hivyo ndivyo alivyomuuza. Yule mwanamke hakumbuki chochote. Yeye anachojua ni kwamba alienda mjini, amechelewa kurudi nyumbani, hivyo akamwomba msamaha mume wake. Ifunde alizidi kuogopa na kuhisi kwamba yupo ndotoni, na ndipo akaona unyama aliofanya haukustahili kuishi kwenye hichi kijiji. Alichokifanya, aliamua kukimbia na kuondoka kile kijiji na kwenda kujificha vijiji vya mbali. Sangare naye alienda na Minari hadi nyumbani, mama akiwa ana furaha kumwona mwanae. Alipika makande swafi kabisa na kunde, kisha akatia kwenye sahani ili ale na mwanae. Kabla hawajaanza kula kwa jua, alisikia mungurumo wa ndege ikipita. Mama alidondosha machozi na kusema, kipindi nipo Dar es Salaam nilifanya kazi kwa bidii ili nipate hela niweze kujaribu usafiri wa ndege, ila sikufanikiwa. Sikufanikiwa ndoto yangu kupanda ndege. Mama, achana ndoto zako, hebu kula kwanza. Sangare alimwambia mama, huku upande wa pili bibie Minari naye alikuwa amekaa wanapata chakula kwa pamoja. Vile vile Rebeka naye alikuwemo. Wakiwa wanakula vile, Rebeka alidondosha makande chini na Sangare aliona, alikumbuka maisha yake ya nyuma. Maana Sangare ana historia yake ya maisha ya utotoni, jinsi alivyokuwa na shida, alianza kukumbuka toka alivyoondoka Bicha Upele baada ya bibi kushindwa kumwelewa kwamba yeye hajamuoa Selemani. Aliingia maisha ya mitaani, kulala akawa hana pa kulala, maisha yakazidi kuwa magumu. Polisi nao walizidi kumtafuta ili wamchukulie hatua za kisheria. Alipewa kisu na Selemani, ila hakujua kwamba Selemani ilikuwaje hadi akawa vile. Sangare akiwa mtaani, mvua kubwa ilinyesha na alienda kujibanza kwenye kibaraza cha nyumba fulani hivi. Siku 3 imepita pasina kula chochote. Wakati amejisitiri ili asinyeshewe na mvua, basi wenye ile nyumba walipakua makande yaliyokuwa ya moto, yalikuwa ni makande kwa maharage. Walianza kula, palikuwa na familia ya watoto 4 wakiwa pamoja na mama yao. Walikula makande pasina kumkaribisha yeye, na walikuwa wameweka sinia karibu kabisa na alikosimama. Yule mama alikuwa ni mwenye mwili mkubwa. Alishikilia mwiko na kusema, wewe mtoto chokola, hapa umekuja kujistiri mvua na si kula. Na sisi hatukuwa na bajeti yako, sema hivyo hivyo na usituangalie tukiwa tunakula hapa. Usituangalie nikiwa kuna watoto wangu mimi hapa. Waliendelea kula jinsi walivyokuwa wanatafuna na kumeza. Basi Sangare alikuwa na meza tu makonde ya mate. Ana siku 3 hajara na tumbo linamunguruma mno. Yule mama alizidi kuwa mkali. We mtoto, hilo tumbo lako linavyonguruma tena nalisikia kabisa hilo. Sasa hiyo miguu yako naenda kuipikia supu. Basi alivyomaliza kula, wale watoto walimzunguka Sangare na kumuuliza, unaitwa nani? Sangare akajitambulisha. Mmoja alishika glasi ya maji na kusema, unaiona hii glasi? Naipasua chini. Alafu mamangu ni mkali sana. Kweli bwana. Yule mtoto akaiachia ile glasi, pa, ikapasuka. Yule mama alisikia glasi kupasuka akatoka na kuuliza, nani amepasua glasi? Yule mtoto aliyepasua glasi akamnyoshia mkono Sangare na kusema, mama, huyu hapa ameniomba maji na shangaa tu ameidondosha glasi. Bwana bwana bwana. Yule mama alikuwa na roho ya chuma. Alimtandika Sangare na mwiko kichwani hadi Sangare akawa anatokwa na damu puani. Hakuishia hapo, alimshika Sangare hadi choo cha nje ambacho kilikuwa kimetengenezwa kwa mabati kwa pembeni. Alimwambia, inabidi uning'inize hichi kichwa kwenye tundu la choo. Damu yako inayotoka puani kwako idondoke huko ndani. Wakati huo mvua ilikuwa inanyesha, maskini Sangare akiwa ameinamisha kichwa chake hivyo hivyo.
Yule mwanamke bonge alirudi na kusimama kibarazani kule. Choo hakikuwa imara. Wakati mvua inaendelea kunyesha, kile choo kiliachia juu kisha kikashuka chini kwenye mauchafu. Wakati huo Sangare alikuwa ameinamisha kichwa chini, maskini naye akadumbukia na kichwa chake kwenye kile choo. Lo! Huo ni mwisho wa sehemu ya 9. Usikose kuungana nami katika sehemu ya mwisho kabisa, itakuwa ni sehemu ya 10, ambako huko tutajua mbivu na mbichi ziliisha vipi, kwa sababu itakuwa ndo mwisho wa simulizi yetu Sangare. Tukutane katika sehemu ya 10.